Baadaye kuanza kujishughulisha kama mwimbaji binafsi na kufanikiwa sana na kufanikiwa kuziachia albamu zake tano. Albamu ya kwanza mwaka 2000 iliyoenda kwa jina la Kutesa kwa Zamu. B. Albamu ya pili alitoa mwaka 2003 kwa jina la Mimi Sio Buzi, na baadaye aliifungia kwa sababu binafsi. C. Albamu ya tatu iliitwa Msigombane iliyotoka mwaka 2005. D. Albamu ya nne iliitwa Wosia wa Baba ambayo alitoa 2010. Mpaka umauti ulipomkuta alikuwa katika maandalizi ya albamu ya tano ambayo aliipa jina la Kisasi. Elimu ya juu. Hayati Ephraim Layton Mwansasu alipata elimu ya sekondari mwaka 2000 hadi 2004 jijini Mbeya, na baadaye hayati Bishop Ephraim Layton Mwansasu alipata elimu ya diploma in theology mwaka 2005 hadi 2007, 2009 hadi 2011 bachelor degree katika chuo cha Biblia cha Japani, na 2019 alihitimu katika chuo cha Japan Bible Institute ngazi ya masters akisomea suluhishi la utunzaji wa amani. Pamoja na hayo, hayati alikuwa mwanaharakati wa amani na kujihusisha katika masuala mbalimbali ya usuyo nchi kwa ujumla. Mbali na uimbaji, pia mpendwa wetu toka uhai wake mpaka umauti alikuwa mwandishi wa vitabu ambavyo alishaandika vitabu viwili. Namba 7, uchunguzi. Mwezi wa 5 mwaka 2005 alipakwa mafuta na kusimikwa rasmi kama mchungaji chini ya kanisa la EAGT chini ya Askofu Moses Kulola na kuwa mchungaji wa kanisa la mahali pamoja Riverside Ubungo. Baada ya kufariki kwa Bishop Kulola mwaka 2013, hayati Mwansasu aliondoka katika kanisa la EAGT na kufungua huduma ambayo hadi umauti umemkuta ndiyo muasisi.